Aliitwa Lali Noeko kutokana na hasira zake za papo kwa papo. Tamaa, ukatili, ujeuri na kejeli nyingi kwa Kadamnas. Kwanza baba yake alikuwa ameoa mwanamke mwingine. Mwanamke huyo alikuwa anafahamiana na mtumishi wake na alipata taarifa kwamba mtumishi huyo ndiye aliyehusika kuchochea hiyo ndoa ya pili baba yake. Hivyo, alimuua mfanyakazi huyo kwa kumpiga kwa fimbo katikati ya watu 50 mpaka 100. Kwenye tafrija iliyofanyika nyumbani kwake. Huyo ndio Uday Hussein, mtoto wa Saddam Hussein. Kuna wakati Iraq ilishambulia Kuwait. Kumbuka tu Iraq imekuwa ikipigana na Kuwait kwa miaka 8. Jeshi lilikuwa limechoka. Vita moja baada ya nyingine, watu waliteswa. Walihitaji kiongozi mwenye moyo mkuu. Kiongozi huyo hakuwa mwingine bali ni Uday Hussein. Naam. Wakati mtoto wa Saddam Hussein alipojitokeza, jeshi lilikasirika. Jeshi lilijua kiongozi wake ni nani. Lakini ni mtu mmoja tu aliyejua ukweli na huyo alikuwa Latifu Yahya. Yote yalianza mwaka 1987. Wakati huo, Latifu Yahya mwenye umri wa miaka 23 alikuwa akifanya mafunzo ya kuwa afisa katika jeshi la Iraq. Jenerali akamuita wakutane mara moja. Lakini alipoenda ofisini kwa jenerali, jenerali akamuuliza, "Je, ulichukua uamuzi wote?" Latifu alisema, "Hapana, sijui chochote." Jenerali akasema, "Barua imekuja kwa jina lako. Umeitwa kwenda ikulu huku Baghdad." Latifu aliandika katika wasifu wake kwamba nilishtuka, nilijiunga na jeshi bila kupenda. Alifika ikulu ambapo Saddam Hussein na Uday walikuwa wakiishi. Alikuwa amefanana na mtoto huyu wa rais Uday, na walipokutana ikulu, Uday alimshika bega kwa nyuma na kumuuliza, "Ungependa kuwa mtoto wa Saddam?" Miaka mingi baadaye Latif aliandika kitabu cha wasifu wake kilichoitwa I Was Saddam's Son kwa tafsiri sio rasmi. Nilikuwa mtoto wa Saddam. Viongozi wengi duniani wakiwemo marais wanakuwa na mtu anayefanana nao kabisa kama pacha, ambaye anatumika kwenda kwenye mikutano na shughuli zingine akidhaniwa kuwa ni kiongozi, kumbe ni mtu tofauti na atapewa heshima zote, lakini ukweli sio. Na hii hufanyika kwa sababu za kiusalama pia. Kulikuwa na Hitler wawili, yule halisi na Hitler feki aliyekuwa anaitwa Himmler. Uday alimtaka Latif kuwa pacha wake ili awe anajifanya Uday kwenye shughuli mbalimbali. Nilijua jinsi ilivyo hatari. Pia nilijua ni nini kingetokea ikiwa Uday atakasirika. Nikamuuliza anaruhusiwa kukataa. Akajibu Uday kwa kusema bila shaka, kila mtu yuko huru kufanya maamuzi hapa. Uday alisema huku akitabasamu. Latif akakataa kuwa Uday. Kilichomkuta akajikuta yuko kwenye chumba chenye giza ameswekwa huko. Siku ya saba Uday akaja na kuniuliza, "Ikiwa hutakubali ofa yangu nitamleta dada yako hapa pia." Kwa maneno rahisi ilikuwa ni tishio kwamba kama ningekataa ofa yake, angemchukua dada yangu na kumleta hapa na kumbaka. Nilikubali ofa yake, sikuwa na chaguo ila kufanya hivyo. Wakati Marekani ilipoivamia Iraq, rais wa Marekani wakati huo George Bush alisema watu wa Iraq hawahitaji tena kuogopa kambi za mateso na vyumba vya ubakaji. Marekani ilidai kuwa wakati wa utawala wa Saddam Hussein nchini Iraq, watu wa kawaida walitolewa mitaani ama kuteswa au kubakwa. Kulikuwa na vyumba maalum vya kubaka wanawake. Chumba kama hicho kilikuwa katika kasri la Uday Hussein. Latif alikiambia kipindi cha Hard Talk cha BBC na kuongeza kuwa Uday alikuwa mtu katili. Aliwahi kumpeleka msichana mrembo kwenye chumba cha ubakaji nikishuhudia na kumpiga hadi kumuua. Kwa mujibu wa kitabu cha Latif, msichana huyo baadaye aliuawa kwa kupigwa risasi na mwili wake kufungwa kwenye zulia na kutupwa baharini. Uday Saddam Hussein aliwahi kuchukuliwa kama mtu anayechukiwa zaidi nchini Iraq. Uday alikuwa mtoto mkubwa wa kiume na alitarajiwa kurithi mamlaka yote baada ya Saddam Hussein. Lakini baadhi ya vitabia vya Uday havikumpendeza baba yake Saddam Hussein pia. Uday aliteuliwa kushika nyadhifa nyingi muhimu. Alikuwa rais wa kamati ya Olympic ya Iraq. Alikuwa mkuu wa vyombo vya habari Iraq, yani magazeti na TV.
Alikuwa kiongozi wa umoja wa waandishi wa habari wa Iraq na pia alikuwa mkuu wa kikosi cha mauaji cha Saddam Hussein. Pia alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya soka la Iraq. Alikuwa akimpigia simu mchezaji yeyote wakati wa mechi iliyokuwa ikiendelea na kumtisha kwamba tukifungwa nitakuvunja miguu. Alikuwa na kadi maalum ya unyanyasaji kwa wachezaji. Mfano wakipoteza mechi, maelezo ya mchezaji gani wa kuadhibiwa, aliyesababisha kufungwa yaliandikwa kwenye kadi. Kuichezea Iraq ilikuwa kama kuishi kwenye shimo la ugaidi kila mara. Ikiwa mchezaji hakucheza vizuri, Uday angemtesa kwa shoti za umeme au kuoga maji yenye madini ya sofa. Baadhi ya wachezaji walihukumiwa kifo. Sasa basi, kabla sijamalizia makala hii, kuna kisa nilianzia kukichombeza hapo awali ya mke wa pili wa Saddam. Kisa chenyewe kilikuwa hivi: Rais Saddam Hussein alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke fulani kwa miaka mingi. Mwanamke huyo aitwaye Samira Shabandal baadaye akawa mke wa pili wa Saddam. Uday alihisi kuwa ndoa ya pili ya Saddam ilikuwa ni dharau kwa mama yake mzazi Sajida. Wengine hata wanasema kwamba Uday alishuku kwamba ikiwa Samira angezaa mtoto wa kiume, basi angerithi madaraka. Akiwa amekasirishwa na hilo, Uday alimpiga rafiki yake Saddam Hussein aliyemwamini sana, aliyeitwa Kemal Hanna, hadi kufa kwa fimbo mbele ya umati wa watu kwenye tafrija aliyoiandaa. Uday alishuku kwamba Kemal alikuwa amepanga Saddam na Samira wakutane na alikuwa ameficha habari za ndoa ya pili ya Saddam dhidi ya familia yake. Baada ya tukio hilo, Saddam alimfunga Uday kwa muda na baadaye kumpeleka Uswisi. Kwa mujibu wa Latifu, alitembelea jeshi mara kadhaa na kufanya mikutano na viongozi wa jeshi kama Uday, ingawa Uday halisi alikuwa Uswisi. UDAY HUSSEIN alikuwa na jeshi wakati wa vita vya kwanza vya Ghuba, sio wa kweli kama Uday halisi alikuwa Uswisi wakati huo. Latifu na Uday walisoma shule moja. Kwa hiyo Uday alimjua vyema Latifu Yahya na alikuwa anajua anafanana naye sana. Baada ya Latifu kukubali kuwa Uday bandia, Latifu alifanyia upasuaji wa plastic kurekebisha mwonekano kidogo uendane kwa 100% na Uday halisi. Mnamo mwaka 1996, Uday alishambuliwa vibaya. Wauaji walilimiminia risasi gari lake. Risasi zilimpiga Uday kwenye uti wa mgongo, lakini akanusurika. Hakuweza kamwe kutembea vizuri baada ya hapo. Daima alihitaji fimbo ili kutembea. Kutokana na tabia ya Uday, Saddam Hussein alianza kumuondoa kwenye nyadhifa mbalimbali. Baada ya shambulio dhidi ya Uday, mdogo wake akawa mtu wa pili mwenye nguvu nchini Iraq baada ya Saddam. Huyu jina lake lilikuwa ni Kosai Hussein. Watu wengi wanamuelezea mtoto huyu Kosai Hussein kuwa ni mtu mtulivu, mwerevu na mjanja. Basi bwana, Latifu alikuwa UDAY HUSSEIN feki kwa takribani miaka 4. Kulingana naye alitoroka Iraq mnamo mwaka 1991 kwa msaada wa CIA. Katika kipindi cha BBC, Latifu alisema, kujifanya Uday kulifanya nifanane naye, nilikuwa na hasira, wakati mwingine niliwapiga watu. Niliona unyama mwingi katika kipindi hicho hadi nikalazimika kutafuta msaada wa madaktari wengi wa magonjwa ya akili ili niishi maisha ya kawaida baada ya kutoroka Iraq. Nilijaribu kujiua mara kadhaa. Tazama, nilikata mshipa wa mkono wangu mara kadhaa, alisema Latifu akionyesha mkono wake. Kwa hisia za Latifu kuhusu UDAY HUSSEIN, ni kwamba Saddam Hussein hakujua lolote kuhusu tabia halisi ya Uday. Chanzo ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.